Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 18. Wakati ule Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia." Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, "Kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena." Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, "Baba yangu." Naye akasema, "Mimi hapa mwanangu." Akasema, "Tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa?" Ibrahimu akasema, "Mungu atajipatia mwanakondoo wa hiyo sadaka, mwanangu." Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshee kijana wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo unizuia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara pili kutoka mbinguni akasema, "Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na kuzidisha nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia yatabariki, kwa sababu umetii sauti yangu. Neno la Bwana.
Tuombe. E Mungu Baba wa waamini uliye mbinguni, kwa kueneza neema ya kufanywa wana, unaongeza popote duniani idadi ya watoto wa ahadi. Na kwa fumbo la Pasaka wamfanya Ibrahimu mtumishi wako awe baba wa mataifa yote, kama ulivyoahidi kwa kiapo. Uwajalie watu wako wapokee vema neema ya wito wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.